2025. Karibu sana kwa moyo mkunjufu katika kipindi chetu cha Pongezi Mubashara ambacho kinarushwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, kupitia chaneli yetu ya Pongezi TV, kupitia YouTube channel huko ambapo tunarusha matangazo kwa uzuri kabisa. Hey, hii leo msikilizaji na mtazamaji, niko na mwakilishi wa shule ya msingi CW Kisaro ambapo ni miongoni mwa shule ambazo zinaweza kufanya vizuri katika jimbo hili la Ubungo na Tanzania kwa ujumla. Ni miongoni mwa shule za primary ambazo zinafaulisha wanafunzi vizuri na matokeo yanaendelea kutukuka kwa uzuri kabisa. Hii leo nitazungumza naye hapa kwa ufupi kidogo, ambapo hiyo kesho wanaingia katika chumba cha mtihani, mitihani ya kitaifa kwa shule zote hapa Tanzania. Mimi naitwa Friday Mogomane kwa niaba ya wale wote ambao utakwenda kuwasikia na kuungana nasi mwanzo mpaka tamati. Habari za kwako kiongozi?
Ni njema kabisa ndugu mtangazaji.
Salama kabisa ndugu, na imani na furaha kabisa kufika hii leo hapa, si ndio?
Ndiyo.
Na imani mtazamaji nataka kusikia majina yako, unaitwa nani kaka?
Okay, kwa majina yangu naitwa Mr. Timoth Hosea Chaola, ni mwakilishi wa shule ya msingi CW Kisaro.
CW Kisaro.
Yes, ambayo hii shule ipo wilaya hii ya Kinondoni, kata ya Wazo, lakini pia ni karibu kabisa na kituo cha polisi cha Madare. Na ukifika hapa kituo cha polisi cha Madare unakuwa umefika kabisa kabisa kwa asilimia kubwa karibia na shule yetu. Na
Sawa sawa, hii ni miongoni mwa shule ambazo zinaendelea kufanya vizuri hapa nyumbani Tanzania ama nyumbani Dar es Salaam pia. Na sasa kuna vitu kidogo ambavyo tunatamani kidogo tupitishe kwamba hii shule ina mazingira gani, kwa sababu shule hii inaendelea kutukuka kwamba ni shule ambayo inafanya vizuri.
Ndiyo.
Sasa tunatamani kujua mfumo wenu wa kuhakikisha mnapokea wanafunzi, mnawahifadhi, kwamba je, kuna usafiri, kuna nini? Mtazamaji pia anatamani kusikia haya kwa sababu hii shule hata mimi natamani nilete mwanangu.
Ndiyo.
Hebu tuambie kidogo kwanza.
Yes, nami pia niko kama una mtoto na watoto, ni shule nzuri. Kwanza nikizungumzia shule nzuri nazungumzia kulingana na mazingira ambayo tunayo hapa shuleni.
Mazingira
Yes. Mazingira ni salama kwa watoto, kuanzia mazingira ya darasani, mazingira ya nje, lakini pia hata pia kwenye swala la chakula, lakini pia ukija pia kwenye swala la usalama, hata kwenye swala la vyoo na michezo yao yote, mambo ni salama kabisa.
na safi kabisa. Sawa, mpaka hivi sasa hii inaweza ikawa ni awamu ya ngapi hiyo shule kutoa darasa la saba?
Yes, tunashukuru Mungu, tunaelekea jinsi vile kwamba tunaelekea mitihani kesho. Kwanza tunashukuru Mungu kwa maandalizi ambayo tumeyafanya. Hii itakuwa ni awamu ya 6 sasa kwa darasa la 7 kuwa wamemaliza hapa shuleni kwetu CW Kisaro. Yes, na kipindi chote iko matokeo yalikuwa mazuri, namshukuru Mungu kwa hilo. Mfano mwaka jana ufaulu ulikuwa ni wa A ambao tulikuwa tuna watoto 44, na katika watoto 44 watoto 31 walipata ufaulu wa A, lakini watoto watatu wakapata ufaulu wa B.
Sawa.
Pia mwaka juzi, mwaka 2023, ufaulu pia alifaulu katika daraja A.
23.
Kwa hiyo shule bado inaendelea kufanya vizuri, lakini mikakati mikubwa pia katika shule ambayo tunayo, tuna maandalizi mazuri kwa watoto
Kwa watoto kabla hawajaingia kwenye chumba cha mtihani.
kabla ya chumba cha mtihani.
Sasa kesho tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 watoto wanaingia katika chumba cha mtihani.
Na
Nyie kama wahusika wa shule ya CW Kisaro, mnatuhakikishia nini kwamba watoto vile ambavyo mmewafundisha wataruka navyo? Mnatuhakikishia hilo kwa asilimia ngapi?
Yes, na hakikisha hilo kwa 100% ndio, kulingana na maandalizi makubwa ya walimu ambao wameweza kuyafanya. Tu kwa ufupi kwamba kulingana na walimu jinsi walivyokuwa vizuri, huwa tunafanya mitihani ya ndani kwa wiki, tunafanya mitihani mara tatu, mara tatu.
Mara tatu kwa wiki moja hiyo, mara tatu, ambapo ni juma ngapi na juma ngapi?
Kwa hiyo kwa wiki moja tunafanya mitihani mara tatu. Hapo tunafanya Jumatatu, tunafanya Jumatano na Jumamosi.
Jumatatu, Jumatano. Okay.
Yes.
Na siku za Jumamosi hainaga watoto kurudi shuleni labda?
Hapana, hapana.
Hakuna.
Huwa watoto wanakuja shuleni kwa ajili ya masomo kama hivyo kidogo, lakini pia kufanya mitihani kwa ajili ya maandalizi kama hayo, kwa hiyo watoto kuendelea kuwa vizuri.
Kwa hiyo kwenye mitihani ya ndani tunaona maendeleo mazuri ya watoto.
Yanakuja.
Ya sio tu kuja, yani tunaona ule, yes, kwa hiyo tunakuwa tunajua tuna ile hali kwamba tunajua tuna uhakika kwamba watoto wetu wataenda kuperform kitu fulani.
Yapo, si ndio? Sawa sawa. Na wakati huo mahafali tayari imeshafanyika au bado?
Yes. Mahafali bado.
Bado haijafanyika.
Yes, tunategemea kufanya mahafali itakuwa tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, Mungu akipenda, ndio hapa atakuwa mna nini yote, lakini mahafali itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu wa 9.
Wa 9.
Na itakuwa ni mahafali ya 6 kama jinsi vile tunatoa wanafunzi wa darasa la 7 awamu ya 6 katika shule yetu. Ndio.
Sasa hebu niambie kwanza, kuna mtu anakuwa na matamanio ya mtoto kumleta CW Kisaro.
Ndio.
Hebu mwambie huduma zenu za masuala ya malipo, nazungumzia ada ikoje?
Wow. Yes.
Ni bei nafuu au la?
Nashukuru. Ada zetu kwanza ni nafuu sana. Ni nafuu sana. Kwa upande huu wa kanda yetu, niseme ni ada ambayo inalipika, lakini kulipika kwake ni katika awamu za malipo ambazo tumeweka. Sisi tunalipa kwa awamu 4. Unaona, ile ada tumegawa katika awamu 4 na mzazi hasumbuliwi kwenye swala la malipo.
4. Awamu 4 ambapo ni nini? Hebu tutajie.
Tunalipa Januari, yes, April, tunalipa June, yeah, not June, tunalipa July, then tunalipa tena September.
Januari, Aprili, aha.
Yes, kwa tunakuwa tuna awamu 4 za malipo.
Sawa sawa.
Yes.
Hebu tuambie tu kweli, usitufiche. Je, huduma za usafiri zikoje?
Yes, huduma za usafiri zipo vizuri. Tuna magari mazuri ambayo yanafika sehemu yoyote kwa watoto, lakini pia nje tuna hapo tumeweka pia uhuru kwa wazazi ambao pia wanaweza kutumia usafiri wao binafsi.
Safi sana. Binafsi.
Yes, kwa hiyo hatujabana.
Sawa sawa.
Wazazi ambao wanahitaji usafiri, usafiri upo shuleni wa kumchukua mtoto kutoka mlangoni, lakini pia kuna usalama katika usafiri kwa sababu tuna madereva ambao ni wazoefu, lakini pia tuna mamatron ambao huwa wanasimamia watoto.
Wanajitambua.
Yes, wanajitambua mamatron wapo vizuri, wanaelewa kazi yao wanafanya, kwa sababu huwa tunawafanyia interview mamatron kabla tujawapokea. Kwa hiyo mazingira ya watoto hata kwenye upande wa usafiri yapo vizuri. Yes.
Hebu mpaka hapo kaka mkubwa, kiongozi, hata mimi nimeshawishika kwanza kumleta mtoto wangu CW Kisaro.
Naam. Karibu sana. Karibu sana.
Hebu tupatie mawasiliano kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza anaungana nasi kwa hivi sasa, labda namba za simu, huduma, nazungumzia mawasiliano kwa kwenu nyie uongozi wa shule.
Ndio.
Hebu tutajie namba za simu hizi hapo, ili kama kuna mtazamaji anatusikiliza kwa hivi sasa apate kupata mawasiliano.
Yes, kwa Okay. Kwa mawasiliano yetu ni namba ni 06 92 24 69 03.
06 92 24 69. Turudie tena 06.
06 92 24 69 03.
Sawa, mimi ngoja nikupatie bonge la bonansi na ofa kabisa kabambe.
Yes. Naam.
Hii bana, nataka utume salamu kwa watoto, ama hii ni kwa ujumla kwa nchi nzima.
Naam.
Usihitaje CW Kisaro peke yake. Hapana, sisi ni Watanzania.
Sawa sawa. Ndio.
Ni tuwe mwili mmoja.
Ndio.
Hivi nikizungumzia mwili mmoja tuko sawa? Niko sahihi? Ziko sahihi?
Naam, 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 naam.
Sawa sawa. Sisi ni kitu kimoja.
Ndio.
Lengo letu sote elimu isonge mbele. Japo tunakuwa tuna ushindani kwamba shule yangu mimi faulu au yule feli, lakini lengo letu sote ni moja kwamba elimu idumishwe.
Ndio.
Hebu toa ujumbe wako wa mwisho hapo kabla watoto wajaingia kwenye chumba cha mtihani, kwa niaba pia ya wazazi ambao waitamani watoto wao wafike kwenye Pongezi TV kwa ajili ya kutuma salamu kwamba mtoto wangu namtakia mtoto wangu fulani, kwamba ipo.
Ndio. Ndio. Naam. Okay. Sawa, nashukuru sana. Yes, kwanza napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa kwanza kufanya taifa letu la Tanzania mpaka sasa hivi kuna amani. Kwa hiyo natumaini Mungu ataendelea kusaidia kwa darasa la saba wote wa Tanzania nzima.
Okay.
Tunaombea Mungu, Mungu atawasaidia, watafanya vizuri. Tu nje tu ya ushindani, lakini tunatamani pia watoto wafanye vizuri kwa sababu leo watoto wa shule kwangu watakapofanya vizuri, watoto pia shule nyingine watakapofanya vizuri, tunaandaa taifa la kesho.
Amina.
Taifa ambalo tutakuwa ni taifa la wasomi. Kwa hiyo bado tunatamani tufanye vizuri, ingawa shule yote inapenda kufanya vizuri.
Taifa la wasomi.
Kuna baadhi ya shule ndio zitafanya matokeo yatakuwa sio mazuri, lakini tunatamani. Mimi napenda kuwatakia darasa la saba wote mafanikio mema, maandalizi mema, na pia kwa wazazi waendelee kuwaombea watoto Mungu waweze kufanya vizuri, na naamini kwamba watafanya vizuri sana sana sana.
Vizuri zaidi na zaidi.
Mungu awabariki.
Sawa, shukrani sana mtazamaji wa Pongezi TV na Kamata Kijiti ipo. Wakati huo tukielekea ukingoni kabisa, nikushukuru sana bwana mkubwa ambaye tuliungana nasi pamoja kabisa kuanzia dakika zile, bwana Timoth Hosea Chaola. Nikushukuru sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki cha Pongezi Mubashara.
Naam.
Mtazamaji, sasa tumefikia tamati na mwisho wa kipindi hiki cha Pongezi Mubashara ambacho kinarushwa kupitia studio zetu za Pongezi TV. Nikushukuru sana kamera ulipo nyuma ya kamera, pongezi zikufikie popote ulipo kaka mkubwa. Ulikuwa na mimi fundi swaga maneno Friday Mwangomari Kilanja wa Zamu. Tukutane tena panapo majaliwa.